Nina barua hapa inayotoka kwa mzee wetu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais wa awamu ya pili, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Anasema, binafsi kwa niaba yangu na familia naomba kutoa shukrani za dhati kwa kutuwezesha kwenda safari ya matibabu na kurudi salama. Lakini naomba radhi sana kwa kutoweza kushiriki katika mkutano wa CCM leo kutokana na kushikwa na mafua makali, japokuwa tayari niko hapa Dodoma. Nakutakia wewe binafsi na wajumbe wote kila la heri katika mkutano wa 10 wa chama, mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi leo na shughuli zote za ujenzi wa taifa kwa ujumla. Asante sana huyo mzee Mwinyi. Lakini tuna salamu pia kutoka kwa mwenyekiti mstaafu, rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema, nasikitika sana kukosa siku ya leo, niko safarini Ufaransa kwa mkutano muhimu sana wa kimataifa, lakini nitahakikisha kesho nitakuwa nanyi. Anautakia kila laheri mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi. Hizo salamu toka kwa wazee wetu. Ndugu zangu, baada ya kupokea salamu, kuna salamu za Korea. Chama cha wafanyakazi wa Korea, na wenyewe wameleta salamu zao pia, wanautakia mkutano huu kila laheri, na kwamba chama cha wafanyakazi wa Korea wanasema wako pamoja na Tanzania, wako pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya salamu kutoka vyama rafiki ndugu zetu, lakini na maeneo mbalimbali, na nadhani mtaendelea kusoma salamu kwenye mitandao, ziko nyingi zinaletwa za kututakia heri katika mkutano huu.